Washuhada. Tuangalie wanawazuoni wetu alulama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza ndani ya Qur'an juu ya nafasi yao. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wa fi qira'atin innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, kwa maana ya kwamba anaowaogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wanawazuoni, na kwa maana ya kwamba wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wanawazuoni. Wanawazuoni ndio wanaomuogopa zaidi Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio wanamjua, na yeye Mwenyezi Mungu anawaogopa zaidi.
Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo, kwani wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake, ukweli wa kumwogopa, kumwogopa ambako kumekamilika, kumwogopa Allah tabaraka wa taala ambako kumejengewa katika ilmu, ni maulama. Maulama peke yao ndio ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao wana ilmu, na mtu anapokuwa amezidi ilmu basi hofu inaongezeka, khashia, mahabba, kumpenda sana Allah subhanahu wa ta'ala kunaongezeka, tofauti na yule ambaye anakuwa hamjui sana Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo hofu yake inakuwa ni ndogo kwa sababu ya jahali ambayo inakuwa inapatikana katika nafsi yake. Kwa maulama ambao ni maulama wa sharia wana miza kubwa mno mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wao ndio ambao wanamuogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika baadhi ya qiraa shadha ambayo kimepokelewa na kimenasibishwa kwa Abi Hanifa, na baadhi ya ahli ilmu wanasema la abadan, Abu Hanifa hakuwa anasema hivyo. Katika qiraa shadha imesoma innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, kwa hakika wale anaowaadhimisha, kwa maana kwa qiraa ya rafu ina maana kwa maana ya ta'dhim, kwa maana khashia inakuja kwa ta'dhim ala sabili al-isti'ara, sio kwa maana khashia kwamba Allah kuna viumbe anaviogopa au kuna kitu anakiogopa, abadan. Khasha lillah, Allah subhanahu wa ta'ala haogopi kitu chochote, bali innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wale wanaomuogopa sana, ukweli wa kumuogopa, kuogopa ambako kumekamilika, ambao wanamuogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala ni maulama. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe wake wale ambao anawatukuza na kuwaadhimisha katika viumbe wake ni maulama. Maulama ndio ambao anawaadhimisha Allah tabaraka wa taala. Na haya maelezo ameyaeleza al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha tafsiri Fathul Qadir, wakati anaisherehesha hii aya innama yakhsha Allah min ibadi al-ulama, akataza riwayat, kisha baadaye akawa ameitaja hii qiraa shadha, ambayo qiraa shadha inakuwa haiitwi Qur'an, kwa sababu Qur'ani inabidi iwe ni mutawatir, na qiraa shadha inakuwa imepokelewa kwa njia ya ahadi ambayo sio mutawatir. Lakini ala sabili kwamba qiraa hiki ni sahihi cha innama yakhsha Allahu min ibadi alulama, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anawatukuza na anawaadhimisha wanavyuoni, wanachuoni wa kisheria, wanachuoni wa Kiislamu ambao wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake na ahkam zake. Sio maana yake kwamba Allah anawaogopa, hapana, bali Allah subhanahu wa ta'ala anawaadhimisha na anawatukuza na kuzipandisha daraja zao. Na Allah ameelezea katika sura Al-Mujadila kwamba yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah anazinyanyua daraja za wale ambao ni waumini katika nini, na vile vile katika hao waumini wanapatikana ahlul ilmi. Kwa hiyo pia Allah anazinyanyua daraja za maulama katika waumini, yani maulama Allah anazinyanyua daraja zao zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haogopi kitu chochote. Na tafsiri ya innama yakhsha Allahu min ibadi alulama, ay innama yu'azzimu Allahu wa yujillu Allahu min ibadihi alulama, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anaadhimisha na anawatukuza katika viumbe wake Maulama. Maulama ndio ambao Allah anawatukuza. Wallahu ta'ala a'lam.